East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yeah, kama kawa na hii ndio wiki nyingine kabisa hapa hapa tunakutana ndani ya Copa Coca-Cola kupitia EATV pekee, tinga namba 1 kwa vijana, na tukikuonesha vipaji vya wanafunzi mbalimbali wa soka pamoja na interviews ambazo tunazungumza nao kupitia pale kwenye mpango mzima na kuona jinsi ambavyo uwezo wao wa kujibu maswali. Pia kuna Copa Challenge pale ambazo tunajaribu kufanya nao nini na kuweza kuona pia je uwezo wao wa kuweza kuchanganua mambo pia yakoje. Okay, na pia kwenye Copa Quiz ili kuweza kuona pia uwezo wao wa kujibu maswali na kujua vitu mbalimbali ambavyo vipo katika masuala ya soka. So, karibu sana kwenye Copa Coca-Cola 2017. Na wiki hii bado nakuonesha Arusha. Yo, itazame mwenyewe kinamna hii. Yes, umeiona Arusha, so twenzetu kwenye mpango mzima. Okay, na mpango mzima tukafanyia hapa hapa Arusha Town na wanafunzi wa kutoka shule tofauti, na tukaanza na huyu hapa pande za Mnarani.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hussein Salum, ni mwenyeji wa Iringa lakini nacheza mpira hapa Arusha. Mchakato ambao ulinifanya mpaka nikawepo hapa, kulikuwa kuna mashindano mnamo mwaka juzi ambako zilishiriki timu nyingi za Afrika Mashariki. Ndipo ambako mimi nikacheza na nikaonekana mchezaji mzuri. Ndo shule ya Bishop Dunning iliyokuwepo hapa hapa Arusha ndo ikanichagua na mpaka sasa ndo nasoma hapa. Position yangu ni namba 8. Naipenda sana kutoka nikiwa mdogo.
Kama unakumbuka mkoa wa Arusha wamefanya scouting ili kuweza kupata timu ya mkoa. Hapa Ramadhani anatuambia ilikuwaje na yeye akachaguliwa.
Mimi nimechaguliwa kwanza, nadhani uwezo wangu ndio umenifanya, kwa sababu kulikuwa kuna competition. Watu walikuwa ni wengi, miongoni mwao mimi nikachaguliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni bora zaidi ya waliokuwa bora.
Na mchakato mzima wewe uliuonaje?
Kwamba mchakato wa leo jinsi ambavyo umekuwa wa UMISETA, ilikuwa ni timu zinacheza alafu wanachagua, lakini umekuwa kidogo sio mzuri kutokana na hapo mwanzo zilikuwa zikicheza shule na shule ndio wanachagua. Lakini kwa sasa wamekuwa sio shule tena. Kwa hivyo wanachagua chagua, ndo mwisho wa siku inatengenezwa timu.
Na je, umejiandaaje na mashindano ya Copa Coca-Cola 2017 wewe pamoja na timu yako?
Kuhusiana na mashindano ya Copa Coca-Cola, kiukweli tumejiandaa, tumelipokea hilo swala vizuri na ninaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunajiamini na tuna mazoezi na Mungu yupo. Anaweza akala mtu lungu 4, lungu 3, yani fresh. Naamini kupitia soka itanisaidia mambo mengi ya sasa na yajao, kwa sababu Copa Coca-Cola soka ndo mpango mzima.
Okay, sawa. Tukasogea kidogo kwa huyu hapa mwingine. Sanje, mchakato ulikuwaje wa kupata wachezaji? Tuambie hapa.
Kwa jina naitwa Sanjay Ajay na nasoma shule ya Arusha Seki, na mpira ni fani yangu kubwa sana kwa sababu napenda mazoezi yani. Na leo tulikuwa katika mashindano kidogo ya kuteua timu ya mkoa, na namshukuru Mwenyezi Mungu ni mmoja wapo nimechaguliwa, na kwenye nafasi nacheza nafasi ya goalkeeper.
Kwa wanafunzi ambao hawajachaguliwa, wewe unawaambiaje au unamwambia kitu gani?
Ningepewa nafasi kwa wale ambao hawajachaguliwa, kwa mimi ninge kuchukulia easy kwa sababu mpira ni mashindano na tunazidiana kiuwezo. Kila mmoja na uwezo wake, na ndio hivyo, na pengine pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo itabidi turizike na kila mtu alichojaliwa nacho.
Ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa kipa kama wa Manchester United wa David De Gea, kwa sababu Copa Coca-Cola soka ndo mpango mzima.
Okay, sawa, tukabadili mazingira kidogo, tukahamia upande wa sokoni.
Mpira wa miguu ni mchezo ambao wenye faida na hasara zake. Tuko katika michuano ya Copa Coca-Cola 2017.
Tuambie, ulichaguliwa kuwa mchezaji wa timu ya wilaya kwa vigezo gani?
Mimi mwenyewe najichukulia kama goalkeeper David De Gea wa Man United. Hilo ni kwa sababu ya sifa nilizonazo na ndo sifa walizozizingatia wakati wa kunichagua kuwa kama mchezaji wa timu ya wilaya ya Arusha mjini. Kwa sifa hizo zilizoonekana na watafiti na walimu wa michezo, ndo wakaniona kwamba mimi nafaa kuchaguliwa kuchezea timu ya wilaya ya Arusha mjini. Kwa maana hiyo basi, wakati wa kuchagua hizi timu kuna faida na hasara pia, maana wakati wa uchaguzi kuna wengi wachezaji wanakuwa wengi sana, wengi sana, ambao wote pia wanakuwa matarajio ya kuchaguliwa, ila ni wachache wanaochaguliwa. Kwa wasiochaguliwa inakuwa hasara kwamba watu wamepoteza muda, pia expenses nini, mahitaji wametumia kibao, ila ndio vile hawabahatiki kuchaguliwa. Ila faida yake pia ni kwamba inaweza ikawa advantage kwako kutoka mbele, maana hata wachezaji wote ukizingatia wachezaji kama Mbwana Samatta wote walianzia huku huku, mwisho kuja kuonekana na kuchukuliwa mbeleni.
Okay, sawa. Na umejiandaje na mashindano ya Copa Coca-Cola 2017 kwa mkoa wa Arusha?
Kwa kupitia michuano hii ya Copa Coca-Cola nimejiandaa vizuri kutokana na mazoezi ambayo ninayo muda tu. Mazoezi sio kwamba ni kufanya wakati wa michuano tu, ila hata kabla kwa ajili ya kujiimarisha mwenyewe.
Kwa majina anaitwa Prince Robert Paul, natokea shule ya Kaloleni Sekondari na mimi ni mchezaji ambaye anacheza midfield na nachaguliwa katika shule ya Kaloleni. Pia nashukuru kwa kuwa Coca-Cola wamekuja kutusaidia, wametuchagua, kuonyesha vipaji vyetu. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu nafasi kama hii kuipata ni vigumu, maana tulikuwa tuko wengi, tumechujwa na mpaka kufikia hapa nilipo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninaahidi kuitumia nafasi hii vizuri kwa sababu si rahisi kupata nafasi hii kama jinsi ilivyo. Wenzangu wapo wengi ambao nasoma nao, wengine sisomi nao, lakini hawakuweza kuchaguliwa. Hivyo nafasi hii niliyoipata nitaweza kuitumia vizuri sana katika hii jiji, katika timu ya jiji ambao tumeweza kuchaguliwa mimi na wenzangu wachache ambao wengine hawakuweza. Pia nawapa moyo kwamba nafasi ziko nyingi, bado hawajamaliza, waendelee kujitahidi, watafanikiwa. Na pia nawaomba viongozi wa Arusha na miji mingine waendelee kutupa hamasa sisi vijana wenye michezo ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu ndoto zetu nyingi zinatakiwa kutimia kwa vipaji vyetu. Hivyo tunaomba watusisitize, watujali, watusaidie.
Sasa hebu tuambie hasara na faida za kuchaguliwa kama ambavyo mmefanya nyinyi.
Kutokana na staili inayotumika wakati wa scouting ya wachezaji wa Copa Coca-Cola, kuna upande ambao unakuwa unaelemewa kutokana na nafasi zinazotolewa kwamba wanatumia mfumo wa soka 7 ambao ndani ya soka 7 zinachezwa dakika 10 10. Inakuwa ni ngumu mtu kuonesha uwezo wake ndani ya dakika 10 hizo, ukizingatia ni nusu uwanja, pia idadi ya wachezaji inakuwa chache. Na kutokana na kwamba wanatumia shule wakati wa kupata wanafunzi, ni ngumu mwanafunzi kuonekana akicheza ndani ya shule yake. Ila ukija kuzingatia wakati wa kwenye kikosi cha timu ya wilaya au timu ya mkoa, anaweza akafanya vizuri zaidi.
Eti ni kweli Arusha hamna vipaji vya soka kabisa?
Soka la Arusha ni wengi wanazungumzia kwamba Arusha soka hamna mpira Arusha, ila mimi kama mimi napinga swala hilo. Na kwa kusema hivyo tutakwenda kuona itapatikana timu ya wilaya, itapatikana timu ya mkoa, ni michuano endelevu, tutakwenda kuona mbeleni.
Okay, sawa. Na kitu gani ambacho unakipenda katika soka?
Ya kutoka kwenye soka ninachopenda ni ile soka kama soka, hata kuliangalia lenyewe ni kitu ambacho kinapendeza. Ukiachana hicho kwamba soka inalipa. Ukiangalia kama wachezaji wa Ulaya, wachezaji wa mpira wa miguu ni wachezaji ambao ni matajiri wakubwa tu, na yote imetokana na uwezo katika kucheza mpira. Ukimzungumzia mchezaji kama Cristiano Ronaldo, ni mchezaji ambaye ametokea kwa familia hafifu sana, ila yote akaja kukaa sawa baadaye kucheza soka na kuingiza hela ya kutosha, na sasa hivi ni mtu mwenye hela zake.
Na wewe Prince unapenda nini katika soka?
Katika mpira mimi napenda kupiga free kick. Yes, of course, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nakipenda sana katika mpira.
Tuambie faida na hasara za kuchaguliwa kwa wanafunzi wengi kama ambavyo imefanyika katika mkoa wa Arusha.
Katika huu mchakato wa kuchaguliwa kuna faida na hasara ambazo pia zimetokea sisi kama kwetu ambao tumechaguliwa. Kitu cha kwanza ambacho ni hasara kwetu ilikuwa kwanza ni tunapoteza muda kwa sababu ya kuwa mara nyingi tunakuwa shuleni, alafu hatu masomo mara nyingi tunaacha wenzetu wanasoma, sisi tukiwa bado tuko katika michezo. Faida ni kwamba pia inaweza kutusaidia sisi katika kupita katika michezo kwenda nchi zingine kama jinsi wenzetu walivyosaidia. Mimi ni mchezaji ambaye nampenda Paul Pogba kutoka timu ya Manchester United kwa sababu ni midfielder na anacheza kama ninavyocheza mimi.
Copa Challenge bwana, wiki hii iko hivi. Hao wanafunzi ambao wamesimama hapo wanatakiwa wapitishe mpira kwenye tobo la huyo mwanafunzi ambaye ametanua miguu hapo, na atakayeshinda basi anachukua soda yake atakunywa. Sasa ngoja tuone hii challenge, je, wataiweza kupitisha mpira pale? Na soda zao zingine ziko pembeni hapo, nyingine iko nyuma hapo. Kwa hiyo atakayepitisha mpira lazima itagonga kwenye hiyo chupa hapo ambayo iko nyuma ya huyo mwanafunzi ambaye amesimama. Twende kazi tuone, je, wangapi wataweza kupitisha mpira kwenye hilo tobo hapo la huyo mwanafunzi ambaye amesimama hapo. Twende sasa tuone, ukishindwa kama kawaida yetu unakaa wapi? Unakaa chonjo.
Mimi naitwa Othman Mdoe, nasoma Jubilee High School.
Unaweza kulenga au umejitambulisha tu?
Naweza kulenga lile tobo pale.
Haya, wa kwanza ameshakosa huyo. Tunasemaje bwana? Tunasemaje bwana? Kaa chonjo.
Mimi ni Noel Given toka Jubilee. Naweza kulenga lile tobo.
Haya, Noeli, asante kwa kujitambulisha. Twende lenga sasa tuone. Yes, Noeli ameweza kupitisha mpira pale kwenye lile tobo pale na soda yake hiyo hapo. Chukua, fungua. Yes, fungua, onja msisimko wapo. Yes, fungua, kunywa bwana, onja msisimko wapo na Coca-Cola yako baridi kabisa, au vipi? Kwa sababu hii ndio Copa Coca-Cola 2017 na ndio maana tunasema kwamba soka ndio mpango mzima. Copa Challenge ameshinda Noeli huyo hapo namna hiyo.
Yes, tayari ninao washindi wa swali la wiki iliyopita ndani ya Copa Quiz. Wapo watatu ambao wamefika studio za EastAfricaTV. Wa kwanza anaitwa Christian Christopher, wa pili Kasim Matimbwa na watatu anaitwa Othman Kiukala. Na swali liliuliza hivi, Manchester United, Real Madrid na FC Barcelona, hizi ni klabu tatu tajiri duniani. Sasa basi, tupe sababu kuu tatu kwa nini klabu hizi ni tajiri kuliko zingine. So, waliweza kufika studio za EastAfricaTV ambao ni hawa hapa, lakini walitangulia wawili kwanza, Christopher na Kasim.
Kwa jina naitwa Christian Christopher. Nimeshiriki katika swali hili ni kwa mara ya kwanza kwa sababu sikuamini, kwa sababu nilikuwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu zile comment za watu zinakuwa zinaangalia watu wanatuma wengi, lakini mimi nilikuwa nimeshiriki for the first time, so sikuamini kama ni kweli nimeshinda kwa sababu nilituma na niliandika tu kama kuandika tu kama kuandika watu wengine. So mpaka dakika hii nashukuru kwa zawadi hii na nina furaha kuzipata zawadi zangu siku nzima ya leo.
Naitwa Kasim Matimbwa, natokea Mabibo. Mimi ni mshindi wa Copa Quiz, na hii naweza nikaamini kwamba haya mashindano ambayo huwa yanarushwa kwenye mitandao ya kijamii sio ya kudharau. Kwa kweli swali lilikuwa na changamoto, kwa sababu kama swali lenyewe lilivyokuwa limeuliza kwamba Manchester United, Real Madrid na Barcelona, ni kwa nini hizi klabu ni klabu tajiri na klabu kubwa duniani. Kwa kweli ukiangalia kuna ushindani katika hizi klabu. Kwa hiyo namna ya kuweza kulijibu, kuchanganua kwa nini klabu hizi zimekuwa kubwa na tajiri ukilinganisha klabu zingine, inahitaji kidogo uwezo wa vizuri, uweze kufikiria vizuri na uweze kuchanganua namna ya kuweza kulijibu.
Halafu baadaye kidogo tu jamaa mwingine akafika ambaye ni Othman Kiukala.
Nimepata hii Copa Quiz katika akaunti ya Facebook ya EastAfricaTV. Siku ya Jumamosi nimeingia pale Facebook nikakuta swali lile ambao ni kwa mara pili najaribu kushiriki katika hii quiz ili nione kama mimi naweza nikapata mafanikio ambayo wenzangu niliyaona kwa siku moja ambao walipata zawadi kama hizi ambazo nimezipata mimi leo. Nilipokea simu kwa mara ya kwanza sikuamini, ila baadaye nilimpigia tena yule alinipigia simu na kumuuliza kwamba inahusiana na kitu gani, ndo akanielekeza akanipa taarifa. Kwa hiyo nikashukuru. Baada ya hapo nikaambia wazazi wangu, akanipa support, akaniambia kesho inabidi nifike East Africa hapa nipokee zawadi zangu kama hizi. Nimefurahi.
Na kama soka ndio mpango mzima, hawa hapa vijana kutoka hapa hapa ndani ya Chuga wanatuonesha uwezo wao pia katika soka na kichwani, jinsi ambavyo wapo freshi, na umeona jinsi ambavyo wamesimama nini fresh kabisa, au sio? Yani usiniguse, kaa chonjo, au vipi?
Mimi ni mwanafunzi nasoma, nafuata ratiba yangu bila kusahau michezo. Muda wa michezo ukifika, sina longolongo, ninawahi uwanjani na vifaa vyangu.
Na kama unavyojua uwanjani kunakuwa na mambo mengi yanayoendelea hasa zinapokutana timu mbili pinzani. Na kwa upande wa mashabiki pia, kila shabiki anavutia upande wake na kila shabiki huwa anashangilia kwa mtindo wake.
Wao kama walimu, wazazi wana wajibu wa kutufuatilia sisi kama wanao na kuangalia vipaji tulivyo navyo, hasa kwa mimi upande wa soka.
Soka linaweza likakufikisha mbali, tena mbali sana. Ukiwa serious kwa kile unachokifanya, kuwaonesha watu kipaji chako, hasa sehemu kama hizi. Copa Coca-Cola soka ndo mpango mzima.
Copa Coca-Cola inainua na kulea vipaji vyetu. Kwani mimi ni nani siwe kama Mbwana Samatta au zaidi yake, kwa sababu wameniamini nina kipaji zaidi yake, au sio mwana?
Bwana, inatosha. Tukutane da.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.